Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora.
Na msitumike kisiasa. Nyinyi wataalamu, it is wrong. Tunaelewana hapo? Tunaelewana? Wataalamu, watumishi wa umma, mko hapa katika kuzingatia kanuni, sheria na taratibu za utumishi wa umma katika kuijenga serikali. Kwa hiyo hata utaalamu wenu tunauhitaji uwe ni katika kujenga, utaalamu wenu usiwe katika kubomoa. Kuna jambo lingine ambalo limejitokeza sana, nimeliona. Hakuna link kati ya makatibu tawala na wakurugenzi. Hakuna kabisa connection, hakuna link. Sasa ile sheria ya 19 ya mwaka 77, kile kifungu cha 16 1 pale mpaka 3, huyu katibu tawala ambaye tunamuita anaitwa DAS, kwanza yeye ndiye katibu wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, lakini yeye ndio anayeunganisha linki kati ya mkuu wa wilaya na halmashauri kule. Sasa unakuta rasi wangu hili nimelisema na nitaendelea kulisema, unakuta hakuna linki kabisa, hashirikishwi kabisa huyu dasi na mambo yoyote yanayotokea kule kwenye halmashauri. Sasa unashindwa kuelewa hizi ni serikali 5, 9, 10 au ngapi? Na wakati serikali ni ya mtu mmoja tu, Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tunaimba wimbo mmoja, tunacheza sauti moja. Kwa nini wewe huku halmashauri mkurugenzi, mambo yanayotokea dasi asishirikishwe? Kwa nini? Matokeo yake pia hata accountability inakuwa shida, responsibility inakuwa shida. Kuanzia sasa, barua yoyote itakayokuja kama ni kutoka mkoani, dasi lazima apewe nakala. Kama hiyo barua inakwenda kwa mkurugenzi, basi dasi lazima apewe nakala, kwa sababu yeye ndio kiunganishi kati ya serikali kuu hapa na halmashauri. Kwa sababu gani? Ili hata kama mambo yanaharibika kule kwenye halmashauri, mkuu wa wilaya ataulizwa, dasi ataulizwa, akisema hajui maana yake nini, na wakati mambo yanatendeka huko kwenye halmashauri yake. Ni vizuri huyu dasi awe anapewa nakala ili aweze kumjulisha mkuu wa wilaya, kamati ya ulinzi na usalama, ili mambo yanayofanyika kwenye halmashauri iweze kujulikana. Kwani nyie mko kwenye serikali yenu tofauti? Serikali ni moja tu ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na hapa tunazungumzia utawala bora. Ili liko katika utawala bora, chain of command, na itasaidia sana kucontrol mambo mengi. Tunasema kuwepo na hiyo linki ili kuweza kucontrol. Sasa rasi, hilo umenielewa, mkurugenzi umesikia, nimefurahi mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa amelielewa. Na hii ni katika utawala bora ili kuweza kuwa na controlling mechanism.
Kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, haya yote ambayo umeelekeza, haya yote ambayo umetuasa, haya yote ambayo umetuongoza, nikuthibitishie kabisa Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba tutayazingatia. Umetueleza T3 Mheshimiwa Naibu Waziri, umetuambia na kutuelekeza tuyaheshimu, umetuambia na kutuelekeza tuyafuate, na umetuasa kwamba tuyatekeleze kwa dhati na kwa ufanisi.
Kwa hiyo tunakushukuru, na wewe ni leo kama umetoa mada, kuna elimu umetoa ambayo ni nzuri tu, ambayo ninatumaini wanasema na mwenye masikio afanye nini? Na asikie. Lakini kwa sababu watumishi wa wilaya ya Kisarawe ni watumishi wenye weledi mkubwa, wenye uelewa, natumaini kile ambacho umekiwasilisha kwao wamekisikia na watakifanyia kazi.